Maono yako. Sio kila mtu unaweza ukamwambia mambo yako, lakini kibaya ni pale ambapo unapoeleza uongo, unapoeleza kitu ambacho kiko tofauti na vile ambavyo ulivyo. Kama umetaka kueleza, eleza ukweli. Mambo mengi sana yanaharibika, ndoa nyingi sana zinaharibika, mahusiano mengi sana yanaharibika, watu wanapoteza kazi, biashara zinayumba na mambo kede wa kede. Kisa ni uaminifu. Somo la leo linasema uaminifu. Sema uaminifu.
Faithfulness.
Sema tena uaminifu.
Faithfulness.
Uaminifu ni tabia
Faithfulness is a character or a behavior
ya kuwa mkweli katika kila jambo
of being truth in everything
linalokuhusu wewe au linalokuhusu wengine,
that concerns you or which concerns any other person.
lolote lile.
Anything.
Kuna wengine wanaweza wakawa waaminifu kwa wengine, lakini wakashindwa kuwa waaminifu kwao wenyewe.
Others, they can be faithful to others and fail to be faithfulness to themselves.
Na kuna wengine wanaweza wakawa waaminifu kwao wenyewe alafu wakashindwa kuwa waaminifu kwa wengine.
And there are others, they can be faithful to themselves and fail to be faithful to others.
Lakini ni moja ya tabia ya kiungu ambayo Mungu mwenyewe anayo na ametutaka na sisi watoto wake tuwanayo.
It is one of God's character in which He wants us to have it.
Mungu ni mwaminifu sana,
God is so much faithful.
na ndio maana kwa sababu ya uaminifu wake, lolote lile ambalo analizungumza analifanya, lolote lile ambalo analisema analifanya.
Because of His faithfulness, whatsoever He speaks, He does it. Whatsoever He says, He does it.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu hataki wala hayuko tayari, na hata siku moja hatakuwa tayari kuvunja uaminifu wake.
Because He's never ready to break His faithfulness.
Ndio maana kati ya wote ambao unaweza ukawaamini na usiwakatie tamaa, basi unaweza ukawakatia tamaa wote. Hata mimi unaweza ukanikatia tamaa, hata mimi unaweza lakini usije ukamkatia tamaa Mungu, kwa sababu yeye ni mwaminifu wa kweli. Hata siku moja
Even one day,
hajipingi,
He doesn't contradict Himself.
hageuki, hana kigeugeu.
He doesn't turn around.
Maandiko yanasema Mungu kwake hakuna kigeugeu wala hakuna kubadilika badilika. Yeye ni mwaminifu wa kweli,
He's the true faithful.
hata siku moja hayuko tayari kuvunja uaminifu wake.
He's never ready to break His faithfulness.
Sasa ni moja ya tabia ambazo ametupa na sisi tayari tumepewa. So usije ukasema kwamba sina uaminifu. No, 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 no. Kila mmoja, maadamu umekuwa ni mtoto wa Mungu, Mungu amekupa tabia yake.
Each one, so long as the Son of God, God has given you His characters.
Unapomuona kifaranga cha kuku kikiwa kinachakua chakua katika namna ya kutafuta chakula, sio kwamba kimefundishwa, ni kwa sababu kimerithi, ni tabia ambayo automatically ipo.
When you see a chicken finding food,
Yani kwa sababu ni mtoto wa kuku, basi kuna tabia za kuku anazibeba, hahitaji kupewa, hahitaji kufundishwa. Ndivyo walivyo hata wana wa Mungu.
the same way to the children of God,
Kwa sababu ni wana wa Mungu, ni watoto wa Mungu, tabia automatically, tabia za kiungu tunazibeba.
because they're the children of God.
Sasa kuna tofauti ya kuzibeba, alafu kuna tofauti ya kuzidhihirisha,
There's a difference of caring and the difference to manifest them,
ya kutaka zitokee.
to want them to manifest.
Ni sawasawa na moyo safi.
It is as the pure heart.
Kila aliyezaliwa na Mungu anapokea moyo safi, kwa sababu huwezi ukawa mtoto wa Mungu usio na moyo safi.
Each one who is born of God receives a pure heart. You can't be a child of God without the pure heart.
Ndio kitu cha kwanza, promise ya kwanza ambayo alizungumza katika Ezekiel.
It's the first promise that he spoke in Ezekiel.
Akasema, nitatoa mioyo ya jiwe, nitaweka mioyo ya nyama. Maana yake ni mioyo safi, mioyo iliyo laini, mioyo iliyo tayari kutii maelekezo yake.
The pure hearts which are ready to obey his instructions.
Kwa kila ambaye amezaliwa na Mungu, ni mtoto wa Mungu, ana moyo safi,
Each one who is born of God has the pure heart,
ana tabia za kiungu tayari ziko zimewekwa ndani ya moyo wake, ndani ya roho yake.
has the characters of God. They are stored in his heart.
Sasa kuzifanya zile tabia zidhihirike, zichukue nafasi, zimachue, ni jukumu sasa la huyu ambaye amepewa.
To make the characters manifest, it is the responsibility of the one given.
Ni sawasawa na upewe urithi, unaambiwa nimekupa urithi, akaunti hii na fedha ni ya kwako, matumizi ya fedha iliyo katika akaunti hii ni wewe ndiye muamuaje, na lakini usiamue kutumia, ama vitokee vipingamizi vya hapa na pale ambavyo wewe mwenyewe labda yamkini umevisababisha, au ukatoa fursa au nafasi katika mazingira ambayo yakaja yakawa ni chanzo cha wewe kutokutumia hazina ambayo umepewa, lakini ni wewe, sio kwamba hauna. Ndivyo ilivyo.
Kila mwana wa Mungu ana tabia ya uaminifu ndani yake.
Each son of God has the character of faithfulness in him.
Kwa sababu maandiko anasema alivyo yeye ndivyo tulivyo sisi.
The way he is, so we are we.
Kama baba ni mwaminifu, basi mtoto naye ni mwaminifu.
If the Father is faithful, then the Son is faithful.
Maandiko anasema kama baba alivyo na uzima nafsini mwake, naye amempa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Sasa sio uzima tu, hata characters.
Not only life, but also characters.
Sasa je, karakta hii, tabia hii ya uaminifu kwako inajidhihirisha?
Does this character of faithfulness manifest in you?
Inajidhihirisha?
Does it reveal itself in you?
Inaonekana?
Is it seen?
Watu wanaiona?
Do people see it?
Je, wewe ni mwaminifu kwako wewe mwenyewe?
Are you faithful to yourself?
Je, ni mwaminifu kwa wengine?
Are you faithful to others?
Je, ni mwaminifu kwa Mungu?
Are you faithful to God?
Moja ya vitu ambavyo vinampa au vinaleta promotion,
One of the things that bring promotion,
kupandishwa daraja, iwe katika mambo ya imani ya kiroho au mambo ya kidunia, hata makazini huko.
to be promoted in faith, spiritually, or things of the world, even at your workplaces.
Jambo la kwanza, wataangalia uaminifu wako. Kweli si kweli?
First thing, they'll look at your faithfulness.
Wanaangalia uaminifu. Je, wewe ni mwaminifu?
Are you faithful?
Ni mwaminifu katika majukumu ambayo unapewa kuyafanya?
Are you faithful in the responsibilities you're given to do?
Ni mwaminifu katika mazingira ulionayo ambao unayafanyia kazi?
Are you faithful in the environment that you're working?
Ni mwaminifu kwa wafanyakazi wenzako, wenzio?
Are you faithful to your fellow colleagues?
Wanayakonsida hayo,
They consider this.
na wanapoyagundua hayo kwamba yapo, vingine vinaweza vikawa ni vya ziada.
When they recognize that they're there, other things can be extra.
Lakini hiki ni kitu kikubwa ambacho kinachangia kupanda daraja kwa mtu yeyote ule.
But this is the great thing that adds up to someone's promotion.
Kumbe ndivyo hivyo hivyo hata kwenye maisha ya imani na kukua kwetu na kufikia kile kimo cha Kristo katika imani, inategemea pia na namna ambavyo uaminifu wetu unafanya kazi katika maisha ambayo tunayaishi, iwe ni maisha ya kiroho, iwe ni maisha ya kikawaida.
It's the same way in the life of faith, as we grow and reach up to the height of Christ in faith, it depends on our faithfulness, be it spiritually or the physical life.
Kama usipoweza kuwa mwaminifu katika maisha ya kawaida, huwezi kuwa mwaminifu kwenye maisha ya kiroho.
If you can't be faithful to the physical life, you can't be faithful to the spiritual life.
Na kama usipoweza kuwa mwaminifu kwenye maisha ya kiroho, huwezi ukawa mwaminifu kwenye maisha ya kawaida.
The same way, if you can't be faithful to the spiritual life, you can't be faithful to the physical life.
Moja ya tabia za mtu ambaye sio mwaminifu, it is lie.
One of the characters of the person who is not faithful ni uongo, lies.
Uongo. If you found yourself that you are a liar, you like to lie,
Ukijikuta kwamba ni mwongo, unapenda kudanganya, unapenda kudanganya,
you like to lie, it means something is missing in terms of faith for you.
kuna jambo linakosekana kwako kwenye uaminifu.
Ni kitu muhimu sana, kikubwa sana.
It's something very important and very big.
Mungu anakiangalia sana hiko. You will see it later.
God is so much concerned with it.
Okay. Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza. 1 2 3 tusome, soma. Akaletwa mpaka Misri. Akida wa Farao, mkuu wa askari ndio, mtu wa Misri ndio,
Mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao
akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko.
walimleta huko.
Kumbuka ni story ambayo naisikia mara kwa mara, wengine wanaisoma kwamba alitelekezwa na ndugu zake, alitupwa na ndugu zake, aliwekwa kwenye shimo na ndugu zake.
Remember, you hear this story often.
Mwanzo alitaka kumuua, lakini ndugu yake akamsema, no, huyu ni damu yetu, kwa nini tumuue?
In the beginning, they wanted to kill him, but his brother said, he's our blood.
Kwa nini tusimweke mahali alafu wapitaji wakaja wakamchukua wakampeleka utumwani huko?
Let's just throw him somewhere and the passengers will take him.
Ukichunguza chanzo chake ilikuwa ni namna ambavyo alikuwa mkweli katika kueleza ndugu zake ndoto zake.
When you research its source, it was how he was truth in telling his brethren about the dream, his dreams.
Alieleza kile ambacho kilikuwa ni kweli na halisi, alikiona kweli, hakupindisha.
He told them what was true and what was real. He didn't go against.
Usipowaeleza watu ndoto zako, wewe sio mwaminifu.
Know that when you do not tell people dreams, you're not faithful.
La hasha.
No.
Usipowaeleza watu ukweli wa yale ambayo unawaeleza. Hello?
If you do not tell people the truth of what you're telling them,
Sijui kama nimeeleweka vizuri. Sio kwamba usipowaeleza watu maono yako, sio kila mtu unaweza ukamwambia mambo yako. In fact, sio unaweza ukawa open kwa kila mtu juu ya mipango yako na malengo yako na ndoto zako. Hauwezi ukawa hivyo kwa kila mtu. Lakini kibaya ni pale ambapo unapoeleza uongo, unapoeleza kitu ambacho kiko tofauti na vile ambavyo ulivyo. Kama umetaka kueleza, eleza ukweli.
if you want to tell, tell the truth.
Sijui kama naeleweka. Kama unataka kueleza, basi kuwa mkweli, kwa sababu ukweli unajenga uaminifu.
If you want to tell, be truthful, because the truth will build faithfulness.
Akaangukia mikononi mwa Potifa ambaye alikuwa ni akida wa Farao, alikuwa ni mkuu wa askari.
mtu wa Misri. Mstari wa pili, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Sasa unapoona maandiko anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akasitawi, maana yake
When you hear the scripture say God was with Joseph and he prospered,
inazungumzia mbele. Unapoona kwamba akasitawi, maana yake inazungumzia matokeo ambayo yamekuja kuonekana baada ya muda fulani.
the results seen after a certain period of time.
Maandiko yanaposema ya kwamba Bwana akawa pamoja naye na Yusufu naye akasitawi, tumejuaje amesitawi?
When the scripture says, the Lord was with Joseph and he prospered.
Kwa sababu tumeona matokeo ya ustawi wake. Manake ustawi hauonekani mwanzo, ustawi unaonekana mwisho. Manake baada ya kuwa mikononi mwa Potifa,
After being the hands of Potiphar,
manake kuna mambo yaliendelea, na katika mambo yalivyoendelea, mwisho wa siku ikaonekana kwamba Yusufu amestawi kwenye nyumba ya Potifa.
their things went on. At the end of the day, Joseph was prosperous.
Manake ustawi haukuonekana mwanzo, ustawi unaonekana mwishoni, baada ya siku kadhaa, baada ya muda fulani.
Prosperity was not seen at the head. After a certain time,
Tunajua kwamba huyu mtu hakika amestawi. Kwa nini? Kwa sababu tunaujua mwanzo wake. Tunajua mwanzo hakuwa hivi, tunajua mwanzo alikuwa na hiki, lakini sasa hivi ameongezeka, sasa hivi amestawi. Kwa maandiko anasema Bwana akawa pamoja naye, akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri, yani Potifa. Unapokutana na kitu kama hiki, unatulia kwanza, alafu unatafakari kama huyu mtu alistawi, maanake kuna mambo ambayo yalichangia yeye kustawi kwake.
when you meet something like this, if this person prospered, there are things that made him to prosper.
And let me tell you, moja ya vitu ambavyo vilimfanya Yusufu astawi kwa nyumba ya Potifa ilikuwa ni uaminifu wake kwake yeye mwenyewe na uaminifu kwa yule ambaye amemweka kusimamia nyumba yake.
Ngoja niwaambie, one of the things that made Joseph to prosper in the house of Potiphar, it was faithful to himself and faithful to the person who kept him to look after his house.
Pamoja na kwamba Mungu alikuwa pamoja naye,
Together that God was with him.
pamoja na kwamba alipata kibali machoni kwa Mungu,
Together that he got favor upon God.
pamoja na kwamba fadhili za Mungu zilikuwa pamoja naye, lakini kama asingekuwa mwaminifu asingefika pale alipofika.
Together that the faithfulness of God was with him. If he could not be faithful, he couldn't be there he was.
Kwa nini? Kwa sababu wapo watu wengi leo hii ambao wamepata favor machoni kwa Mungu, ambao walipata neema, Mungu aliwapa neema, ambao Mungu yuko pamoja nao.
There are so many people today that have gotten favor.
Hata hivi ambavyo nazungumza, Mungu yuko pamoja nao, lakini kwa kukosa uaminifu wameshindwa kustawi. Mungu anaweza akawa yuko pamoja na wewe, Mungu anaweza akawa amekupa neema, lakini ukikosekana uaminifu,
God might be together with you. God might have given you grace. When you lack faithfulness, forget about the other things.
sahau hayo mambo mengine. I'm giving you the secret, nakupa siri hii.
I'm giving you the secret.
Yusufu alikuwa mwaminifu sana.
Joseph was very faithful.
Okay. Mstari wa 3, bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Na usi akaona kwamba Bwana, yani Mungu anayafanikisha mambo yote mkononi mwa Yusufu. Maanake kuna mafanikio yalionekana hapo. Maanake hapo unazungumzia siku kadhaa baada ya kuwekwa kwenye nafasi ambayo aliwekwa.
We are speaking of certain days after being placed where he was placed.
Kumbuka aliwekwa kwenye nyumba ya mtu.
He was placed in someone's house.
Nafasi aliyokuwa nayo ilikuwa ni sawasawa na let's say houseboy au house girl, dada wa kazi au kaka wa kazi. Namna ambavyo anakuwa mwaminifu, alafu Bwana anachunguza, bwana wake anachunguza namna ya uaminifu wake, namna ya utendaji kazi wake, namna ambavyo ana behave, namna ambavyo utii wake, alafu anagundua ya kwamba yes, huyu Mungu yuko pamoja naye, na kwa namna ambavyo alivyo naongeza, namuongezea madaraka,
How they are faithful, and the Lord researches their faithfulness, how they work, how they behave, how his obedience is, and he recognized this. God is together with him. The way he is, I increase up,
nampandisha daraja, nafanya kitu kingine cha ziada kwa sababu kuna kitu nimekiona kwake.
I promote him. I'm doing something extra because I've seen something to him.
Mstari wa 3, bwana wake akaona kwamba Bwana yupo pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Mstari wa 4, Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote aliyomo akayaweka mkononi mwake. Haiwezekani tu mtu from nowhere
It is impossible a person from anywhere
akukabidhi mambo yote ambayo yanahusu nyumba yake na familia yake.
to hand over to you everything concerning his life and his house.
Mungu alianza kuupima kabla ya Yusufu kuwa waziri mkuu wa Misri, kabla ya Yusufu kupelekwa na kufanya kazi kwenye ofisi ya Farao, alianza kuwa mwaminifu huku kwa chini kabisa huku.
Before Joseph was a prime minister, before he was sent to work in Pharaoh's office, he began to be faithful.
Kabla ya kuwa waziri mkuu na akaonekana mwaminifu kama waziri mkuu, alianza kuwa huyu ni kaka wa kazi kwenye nyumba ya Potifa. Uaminifu wake ulianza kuonekana kule. Manake yamkini kama asingekuwa mwaminifu kule, Asingekuwa mwaminifu huku kwingine na asingeweza kufika. How are you faithful
Ni mwaminifu kiasi gani
in friendship that you have, in relationship that you have, in the marriage that you have, in the business that you have, in the work that you do?
katika uhusiano uliokuwa nao au urafiki uliokuwa nao, katika ndoa uliokuwa nayo, kwenye biashara uliokuwa nayo, kwenye kazi unayofanya, ni mwaminifu kiasi gani?
How faithful you are katika mipango yako mwenyewe ulionayo.
In your own plans, ni mwaminifu kiasi gani?
How faithful you are katika malengo yako unayojiwekea. How faithful you are.
In your plans, ni mwaminifu kiasi gani?
How faithful you are to God.
Ni mwaminifu kiasi gani kwa Mungu?
Wewe ni mwaminifu kiasi gani kwa Mungu?
How faithful you are to God.
Ni mwaminifu kiasi gani kwenye mambo ya Mungu?
How faithful are you in the things of God?
Ni mwaminifu kiasi gani kwenye maswala yanayohusu kazi ya Mungu? How faithful you are.
How faithful are you concerning the work of God?
Mstari wa 5. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Kwa ajili ya Yusufu, sio kwa ajili ya Potifa. No, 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 no.
Not because of Potiphar, hapana.
Maanake Potifa alipata baraka nyumbani mwake, lakini ni kwa ajili ya Yusufu.
Potiphar got blessings in his house because of Joseph.
Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na uaminifu kwa Yusufu.
Why? There was faithfulness in Joseph.
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu. Maanake madaraka yake yote akamwambia Yusufu, you are. Usichokijua ni kwamba yani nini ambacho kilitokea?
What you do not know is that what happened?
Yusufu akawa ndio head hata kwa Potifa mwenyewe. No, you cannot understand this.
Joseph was the head even unto Potiphar himself. Hamwezi kuelewa hii.
Yusufu alikuja kuwa ni mkubwa kwenye ile nyumba, kwenye ile familia zaidi hata ya Potifa mwenyewe.
Joseph, he was the head of that house more than Potiphar himself.
Nisikilize. Unapomweka mtu kwenye madaraka halafu ukamwambia utakachokisema wewe ndicho ambacho mimi na familia yangu tutakifanya, manake huyu ni mkubwa kuliko wewe.
When you place a person,
Potifa alikuwa hafanyi lolote isipokuwa lile ambalo Yusufu anazungumza, Yusufu analisema, Yusufu analishauri.
Potiphar did nothing except
Manake Yusufu kimadaraka, Yusufu alikuwa ni mkubwa kuliko Potifa.
that which Joseph said.
Kwa sababu ya uaminifu wake, look, hata alipokuwa tempted na mke wa Potifa kutaka kulala naye, huyu mtu kwa sababu ya uaminifu alimuignore. Ingekuwa wewe je? Ukiwa mwaminifu, haijalishi unakutana na mtego upi, utauepuka tu, lazima utauepuka.
If you are faithful, no matter what kind of trial you meet,
Lakini kukikosekana uaminifu wa kweli ndani yako, utategwa hata ni mitego ambayo ya kitoto, ya kijinga, ambayo inanasa vyula, inatakiwa iwanase vyula baharini, inakunasa wewe mwana wa Mungu.
when you lack true faithfulness in you, you'll be trapped with childish trials.
Kwa nini? Kwa sababu there is no faithful. Uaminifu umepungua. Uaminifu ukipungua, mambo ya kimungu hauwezi ukayachukulia serious, na mara kwa mara unaweza ukajikuta una doubt mambo ya kiungu.
When faithful is, you cannot take things of God serious. But most of times you may doubt the things of God.
You doubt God.
Unamtilia shaka Mungu.
Mstari wa 7, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Angalia sehemu ambapo unalipwa vizuri, unakula vizuri, unaonekana Yesu, una thamani, umestawi. Alafu mama wa nyumba hiyo anamwambia bwana, sikiza, hajua hata jua mtu hapa, lala na mimi. Angalia mtego. Maanake adui alikuwa anataka kuondoa uaminifu wake, kwa sababu the moment anafanya vile tayari Bwana amemwamini, bwana wa ile nyumba, wa ile familia, na akaamini ya kwamba huyu kwa uaminifu wake hawezi kufanya kitu kama hichi. Ila shetani sasa alitaka Yusufu avunje uaminifu wake. Ndivyo ambavyo mnakutana na mambo mengi kwenye maisha ambayo mnayaishi.
It's the same way you encounter a lot of things in the lives that you live.
Inaweza ikawa kwenye mahusiano, inaweza ikawa kwenye biashara, inaweza ikawa kwenye kazi, inaweza ikawa kwenye mambo mengi sana.
It might be in relationships, in business, in work, in so many things.
The devil is tempting you in that area.
Shetani anawajaribu kwenye mambo hayo,
And many of you are falling on that trap.
na wengi mnaanguka kwenye mtego huo.
Mstari wa 8, lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi. Angalia sasa anaposema hakuna mkuu kwenye nyumba hii, maanake hata bwana wa ile nyumba alikuwa mdogo kwa Yusufu. Wow. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Hakufanya. Mwisho wa siku akasingiziwa kabaka. Kuwa mwaminifu mpaka mwisho.
Be faithful until the end.
Haijalishi jambo gani linaweza likazushwa juu yako, lakini ng'ang'ania uaminifu, kwa sababu unapong'ang'ania uaminifu kuna jambo kubwa zaidi linakuja kutokea kwa ajili ya faida kwako wewe.
It doesn't matter what is spoken upon you. When you stick into faithfulness, something great will happen to you for your benefit.
Ng'ang'ania uaminifu, usipotoshe, usidanganyike.
Cling into faithfulness.
Maandiko yanasema Mungu hadhihakiwi bwana. Halo, ng'ang'ana na uaminifu wako mpaka mwisho.
Hello. Stick to your faithfulness until the end.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatakuacha hivyo.
Because God will not leave you that way.
Hawezi kukuacha hivyo.
He can't leave you that way.
Ndicho ambacho kilitoa Yusufu.
It is what happened to Joseph.
Kwa sababu ya uaminifu wake hakukubali kuupoteza uaminifu wake, akasingiziwa kabakwa, akapelekwa gerezani. Kumbe ilikuwa ni njia ya kupelekwa utukufu mwingine. Lakini kipimo kilikuwa ni nini? Uaminifu. Angethubutu tu kulala, wengine uaminifu wao unateteleka kwa kuogopa kwamba nisipofanya hivi na inaweza ikatokea hivi. Wanaogopa, anaamua anafanya kwamba ngoja nifanye, haitajulikana. Kwa wengine wanahofia kwa sababu ya kuhofia, sababu ya kuogopa. Wengine wanahofia kwa sababu ya maisha kwamba okay, nikikataa maisha yangu yanaweza kadolola, maisha yangu yanaweza karibika, maisha yangu yanaweza kama mabaya. Kumbe adui ndio anakutega ili kuharibu maisha yako. Nikikataa, hebu angalia hali yangu jinsi ilivyolewa, hata hela ya chakula sina. Kwa nini sikubali tu kwa leo tu? Angalia kwa leo tu. Kumbe kwa leo tu, alafu kesho tu utasema tena kwa leo tu. Kumbe the more you do that ndo unaji hivyo. Mambo mengi yameharibika, nisikilize, mambo mengi sana yanaharibika. Ndoa nyingi sana zinaharibika, mahusiano mengi sana yanaharibika, watu wanapoteza kazi, biashara zinayumba na mambo kede wa kede. Kisa ni uaminifu. Uaminifu umetoweka, uaminifu umepungua, uaminifu umekwisha. Mengi sana. Baada ya Yesu kuwekwa gerezani sasa kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu ya uaminifu kuwa tayari. Halo, kwa sababu ya uaminifu, yani kujenga, kulinda uaminifu wako. Be ready for anything. Kwa sababu Mungu hawezi kukuacha hivyo. Maandiko yanasema yeye aliyewaita ni mwaminifu naye atafanya. He is faithful. Kwa hiyo baada ya kuwekwa gerezani kule likatokea jambo. Yes, watu wawili, wafungwa wawili wameota ndoto, kila mmoja wakamfuata, wakashindwa kutafsiri, wakashindwa kuelewa maana yake. Akamfuata wa kwanza, akamtolea maana yake. Abe, kwa ndoto ile yote, kichwa chako kitaondolewa. Akaja ya pili, ndoto ile yote utarejeshwa kwenye nafasi. Na kweli yote yakatokea. Habari zikamfikia mfalme. Baada ya mfalme kuota ndoto, angalia connections za kimungu jinsi zilivyo. Halo, Daudi alisema tangu nikiwa ni mtoto ni kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Never and ever. Wengi wako mbali ya Mungu kwa sababu ya kukosa uaminifu. Lakini kama ni mwaminifu wa kweli, kwa nini Mungu akuache? Yani kwa nini Mungu kwa nini yani? Yani kwa nini yani? Kipi cha kuzuia? Hello? How can you suffer? Eh? How can you be broke? How? Never. Tuanzie Mwanzo 41 mstari wa 39. Farao
Farao,
akamwambia Yusufu, ndio, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote.
hapana mwenye akili na hekima
Hapana mwenye akili na hekima.
kama wewe.
Uaminifu, nisikilize, wakati mwingine hekima ulionao inapimwa na uaminifu ulionao. As the faithful man you shall be led by wisdom.
Kama mtu mwenye uaminifu utaongozwa na hekima.
Yes. Hekima itakuongoza kwenye kukimbia. Hekima itakwambia no, you have to run, run.
Wisdom shall lead you.
Kama Yusufu jinsi ambavyo sababu ya uaminifu wake hekima ikamwambia kimbia hapo, run. Kwenye mazingira hatarishi hekima itakuongoza na kukuambia ondoka, kimbia. Because why? You are faithful.
Kwa sababu ni mwaminifu.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Mstari wa 40, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Look,
Tazama hii.
angalia, mwanzo ilikuwa kwa Potifa, sasa hivi daraja limepanda kwa mkuu wa nchi. Anamwambia Yusufu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Sio kwa neno langu mimi, kwa neno lako wewe. Kwa neno lako wewe. Sio maana yake nchi tena haiongozwi kwa neno la Farao, bali kwa neno la Yusufu.
The nation is not by the word of Pharaoh, but by the word of Joseph.
Oh my God, my God. Katika namna ya kawaida ya mtazamo na muonekano, Farao ameketi kwenye kiti cha kimamlaka.
In a normal way, Pharaoh is seated in an authority chair.
Lakini mamlaka hayatoki kwake, mamlaka yanatoka kwa Yusufu, kwa sababu ndiye ambaye anaamua, ndiye ambaye anasema iwe hivi, fanyike hivi, tufanye hivi kama serikali.
But the authority does not come from Pharaoh, it comes from Joseph.
Mstari wa 40 kwa pamoja wote tusome. 41 40 soma. Wewe basi wewe.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Now you see. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Are you there?
Yes, prophet of God.
Can you read?
Genesis 41 from verse 40.
40.
You will have authority in my palace.
You have authority in my palace. Come on. Not me. It is now you.
Si mimi, ni wewe.
You will have authority.
And all my people will do whatever things you tell them.
They will do whatever things you tell them. Not me. Not Pharaoh.
Si mimi Farao.
Wote watu wangu wote watafanya mambo ambayo wewe utawaambia, sio mimi. Na sio kwamba Farao ndio atamwambia labda Yusufu kwamba Yusufu waambie watu wangu hivi. No. Yusufu anapata idea, anapata jambo lipo la kumwambia, anamfuata Farao, anamwambia tunatakiwa tufanye hivi na waambie watu wafanye hivi. Kwa Farao yeye mwenyewe anakuwa wa kwanza kutii, mkuu wa nchi. Spiritually you are at high position.
Kiroho uko katika nafasi ya juu zaidi.
Hii ilikuwa ina indicate namna jinsi mambo yalivyo,
It indicated how things were.
kwa sababu Yusufu alikuwa anasimama kama mtu mwenye mamlaka spiritual, na Farao alikuwa anasimama kama mtu mwenye mamlaka physical.
Joseph stood as a person with authority spiritually, and Pharaoh stood as a person with authority physically.
Naeleka vizuri? Kwa hiyo spiritual is powerful than physical.
Mambo ya kiroho yana nguvu kuliko mambo ya kimwili.
Yana nguvu kuliko mambo ya kimwili. Kwa hata wewe unaweza ukawa uko mahali kwa sababu you are anointed, kwa sababu you are a child of God, kwa sababu God is with you, you are in charge of that position.
Even you might be somewhere. Kwa sababu umepakwa mafuta, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe,
Hata kama labda kuna manager, kuna nani sijui, kuna mkurugenzi, lakini wewe your presence there has something to do with that position.
uwepo wako mahali pale una cha kufanya na nafasi ile.
Hello.
Hello.
Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri, my God. Akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Maanake I'm no longer Farao, you are Farao now.
Mimi tena si Farao, wewe ndiye Farao.
Lakini vyote hivi vilitokana na uaminifu wa Yusufu.
But all this was the outcome of Joseph's faithfulness.
Ukiwa mwaminifu, Mungu atakukweza sana.
When you're faithful,
Maandiko yanasema katika Luka sasa, Luka sura ya 16 mstari wa 10.
God will uplift you.
Ukiwa mwaminifu kwa vichache, utakuwa mwaminifu kwa vingi.
When you're faithful to the few, you'll be faithful to a lot.
Manake kumbe vinaanzia vidogo vidogo tu.
It begins from the small, small things.
Mungu anaweza kaanza na vitu vidogo tu.
God can begin with small, small things.
Je, mwaminifu katika hata hicho kidogo ulicho nacho?
Are you even faithful in the little things?
Ukiwa mwaminifu katika hicho ulicho nacho,
If you're faithful in the little things,
basi Mungu atakutrust na mambo makubwa zaidi.
then God will trust you with greater things.
Halo, halo.
Hello.
Mungu akikupa milioni tu basi shughuli.
When God gives you a million, then it's a problem.
Je, akikupa bilioni?
What if he gives you billions of money?
Je, akikupa milioni 100 huko? Halo.
Hello.
Umepata 200,000 basi wewe ndio wewe mtaani unajiona wewe hakuna mwingine kama wewe. Je, ukipata zaidi? Halo, wangapi wanaelewa?
Hello. How many understand?
Sema mimi ni mwaminifu na napenda uaminifu.
I am faithful and I